Kwanza sisi mkoa wa Rukwa tumejipanga, tumetumia gharama kwa ajili ya wanawake kuondoka kwenda Serengeti kujumuika pamoja. Nimesikia tamko la polisi. Nataka nizungumze machache. Kwanza sisi wanawake wa Rukwa tutaondoka tarehe 7. Tuna kosta zetu tatu, tunajua kujumuika pamoja sio kosa la jinai. Hiyo ikae sawa sawa. Na wanawake wataondoka. Kama kuna shida basi mahakama itatoa tamko kabla ya tarehe 8. Kama kuna shida ambayo ni zuio la kimahakama, mahakama hiyo ndio itasema, kwa sababu siku ya wanawake duniani haijawekwa na Chadema, ndio maana inaitwa siku ya wanawake duniani. Hayo ni maazimio ambayo yalifanyika Berlin kwa ajili ya wanawake kuzungumza mambo yao. Sasa kama wanawake wa Chadema ndio kosa, tunatamani hilo jambo liandikwe, na isiwe wanawake wa Chadema tu, ionekane kwamba wanawake wengine tofauti na wale ambao ni viongozi wa serikali wasiazimishe. Kama wanawake wengine wote wataazimisha, basi mwanamke ni mwanamke, haijalishi dini yake, haijalishi chama chake. Tunahitaji ufafanuzi kwenye hilo jambo. Sisi hatuendi kufanya siasa, tunakwenda kujumuika kuzungumza mambo yetu ya wanawake kama ilivyoazimiwa na dunia nzima. Kwa hiyo kama kuna badiliko, watuletee hilo badiliko lilifanyika lini na mwenyekiti wa hicho kikao alikuwa nani. Habari ya mahakama, sisi hatutaki kuingilia mahakama, lakini mahakama haikusema wanawake wasikutane siku ya wanawake duniani. Kwa sisi wanawake wa Chadema tunajua sheria, tumesoma, tunaelewa na hatuwezi kubabaishwa na mtu yoyote. Tutakutana Musoma, tutakutana Serengeti, ni wajibu wetu kukutana. Utaratibu huko miaka yote, kama umebadilika safari, hatutaki polisi waseme, tunataka serikali tena hii ambayo inaongozwa na mwanamke kwa kipindi hiki. Na niseme ni aibu, siku ya wanawake duniani, taifa kwa mara ya kwanza tunaongozwa na mwanamke, alafu mwanamke huyo huyo anazuiliwa kukutana na wanawake wenzake. Ni aibu kwa taifa. Tunawaomba polisi waangalie, kwa sababu ukikosea kurudi sio jambo baya. Wajisaishe, warudi wafute sentensi yao. Sisi ni wanawake, tutakutana ili tumshauri na yeye anavyotakiwa kuongoza taifa kama mwanamke.
Habari gani mwana KUTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KUTV. Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA mkoa wa Rukwa wamethibitisha kuwa wataelekea Musoma kanda ya Serengeti Machi 7 kwa ajili ya kushiriki maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, wakisisitiza kuwa maandalizi yote yamekamilika. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kushiriki misa maalum katika parokia ya Familia Takatifu Kizwite, mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Rukwa Aida Kenani amesema safari hiyo haiwezi kuzuiliwa kwani kukutanika kwa wanawake kujadili masuala asiyo kosa la kisheria. Aida anasema kama kuna changamoto ya kisheria kuhusu mkusanyiko huo, ni wajibu wa mahakama kutoa tamko kabla ya Machi 8, huku akisisitiza kuwa hawapingani na vyombo vya sheria na wanaheshimu misingi ya utawala wa sheria. Ameeleza kuwa siku ya wanawake duniani ni maadhimisho ya kimataifa, si mali ya chama chochote cha siasa. Hivyo zuio hilo halilengi kundi maalum la wanawake. Wanawake ni wanawake bila kujali chama, dini au itikadi, amesema. Aidha ametoa wito kwa jeshi la polisi kupitia upya maamuzi yoyote yaliyotolewa kuhusu mkusanyiko huo, akisema si jambo baya kurekebisha maamuzi yenye utata, hasa katika taifa linaloongozwa na wanawake. Hayo ni maoni ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA katika mkoa wa Rukwa. Jina langu ni KTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza. Ungana nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.